Wa ana Ammari bin Yasir radhiallahu anhu qala man sama liyawma, atakayefunga siku alladhi, siku ambayo yushakku fihi, inayotiliwa mashaka, yani inatiliwa mashaka kwamba leo ni Ramadhani au leo ni Shaabani 30. Yaumu shak ni ile siku ya mwezi 30 Shaabani. Faqad asa Abul Qasim, kwa hakika atakuwa amemuasi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, yani amemuasi Abul Qasim. Hii ni kunia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Mtume ameitwa Abul Qasim. Kwa nini akaitwa Abul Qasim? Ahlul ilm wanasema kwa sababu mbili, moja kati ya hiyo ya kwanza anasema kwa sababu Mtume yeye ni Kasimu. Kasim kwa maana gani? Kwa maana yeye mgawaji, kwa maana yeye mgawaji. Allah ndiye anayetoa, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amrejeshi yule ambaye kwamba aliyekuwa anayekwenda, bali huwa anagawa. Yani ni Abul Qasim. Hii ni kunia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume kasema katika hadithi imethibiti, kasema innama ana Qasim, kwa hakika si vingine bali mimi ni mgawaji, wallahu mu'ti, na Allah yeye ndiyo mtoaji, yani mpaji, yeye ndiyo anotoa. Hadithi muttafaqun alayhi hiyo. Ndio maana akanaitwa Abul Qasim au Abul Qasim, anaitwa hivyo. Na vile vile wengine wanasema anaitwa kwa kunia hiyo ya Abul Qasim kwamba kwa sababu moja ya watoto wake wa kiume alikuwa anaitwa Kasimu. Mtume alikuwa na watoto watatu wa kiume na alipata watoto wanne wa kike, jumla ya watoto 7, lakini wote walikufa toka katika kipindi cha uhai wake, isipokuwa mtoto wake mmoja wa kike ndiye hakufa katika uhai wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Fatima mke wa Ali bin Abi Talib. Yeye alibakia akaishi, akaja baba yake, akaja Babakari, akaondoka duniani, akaendelea kukaa Fatima. Haya, kwa hivyo atakayefunga siku moja, atakayefunga ile siku ambayo ya kutiliwa mashaka, atakuwa amemwasi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Hadithi dhakarahu al-Bukhari, ameitaja Imam Bukhari katika sahihi yake, lakini taaliqan. Ameitaja Imam Bukhari katika sahihi yake taaliqan, yani kwa kuining'iniza. Nini maana yake? Kwa sababu hajaitajia sanadi yake, yani mapokezi kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, kutoka kwa nani. Je, hadithi kama hii kwa allaqahu al-Bukhari, ameining'iniza Imam Bukhari, je, itakuwa ni hadithi sahihi kwa Imam Bukhari au ni hadithi sahihi? Aljawabu, itakuwa ni hadithi sahihi itakapokuwa yeye kaining'iniza tu, yani hajataja ile sanadi yake, maadamu hajatoa maelezo, maadamu hajaendelea kutoa maelezo, yani kakata tu, yani hajatoa maelezo yoyote yale, bali yeye kaining'iniza hadithi kwa maneno ya kukata bila kutoa wapokeaji wake, basi kana indahu sahihan, itakuwa mbele yake Imam Bukhari itakuwa ni hadithi sahihi, maadamu hadithi hiyo kaining'iniza tu kwa kukata maneno bila kutoa maelezo. Na ndio maana mbele ya hadithi ikaja baada ya hapo wawasalahu al-khamsatu, na wameiunganisha hadithi maimamu watano ambaye ni Imam Ahmad, tulisoma kile nyuma katika mkadima huko, Imam Ahmad, Abi Daudi, Tirmidhi, Nasa'i na Ibn Majah. Hawa wao wameiunganisha ni kwa kutaja, wametaja sasa mapokezi yake kutoka kwa nani kwenda kwa nani kwenda kwa nani kwenda kwa nani. Wasahahahu Ibn Khuzaima, na ameisaisha hadithi Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibban, na ameisaisha hadithi Ibn Hibban. Kwa hivyo kwa kutokana na hadithi, atakayefunga ile siku inayotiliwa mashaka, kama ni mwezi 30 Shaabani au mwezi mosi Ramadhani, huyo atakuwa amemwasi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallama, kama katika hadithi hii tulikuwa tayari tumekwisha kusoma. Kwa hivyo inakusudiwa makusudio ya hadithi hii kwamba haijuzu, kwa maana si halali kukusudia mtu kufunga yaumu shaka, siku ya yaumu shaka. No, yaumu shaka ni siku gani? Wa huwa yaumu 30, nayo ni ile siku ya 30 Shaabani, ile ndio yaumu shaka. Tena basi ni mamoja kama ilikuwa mwezi 29, watu wanaangalia mwezi kama kutakuwa anga liko safi au kama litakuwa kuna mawingu au kuna chochote ambacho kwamba kilichokuwa kimekuja kuziba. Maadamu mwezi haujaonekana ndio haujaonekana itakuwa. Kwa hivyo watu watakamilisha Shaaban 30 yauman, siku 30. Haijuzu kufunga katika siku hiyo. Haijuzu kufunga katika siku hiyo. Na hiyo ndio kauli ambayo kwamba ilikuwa ya sawa sawa. Japo ukisoma siku za mbele unaweza kuona kwamba mbona Abdullah bin Umar alikuwa yeye kama itakuwa mwezi 29 mwezi haujaonekana, lakini siku ilikuwa ni siku yaumu ghaimun, yani siku ya mawingu, yeye basi huwa anafunga. Hii itakuwa ni jitihada yake yeye Abdullah bin Umar, itakuwa jambo hili amelifanya kwa jitihada yake yeye alikuwa ameiona yeye mwenyewe Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Lakini ahlul ilm wanasema laisa bisawabi, kwamba sio jambo ambalo kwamba lilikuwa la sawa sawa. Wasawabu lilikuwa la sawa sawa anna almuslimina yantadhiruna, kwamba waislamu watasubiri hata mpaka yathbuta ash-shahru birru'ya, utakapothibiti mwezi kwa kuonekana hasa, au biikmali liidda, au kwa kukamilisha masiku ya mwezi wa Shaaban siku 30.